Katika kutekeleza azma ya serikali kuhusu kuongeza uzalishaji wa mafuta ya kula nchini, tarehe 28 Agosti 2018 nikiwa mkoani Kigoma nilizindua kampeni maalum ya kuendeleza zao la chikichi ambalo kwa sasa linatambulika kama zao kuu la sita la kipaumbele. Mheshimiwa Spika, malengo ya kampeni hiyo ni kuhakikisha kuwa mkoa wa Kigoma na maeneo mengine yenye fursa ya kulima zao la chikichi yanaimarisha kilimo hicho. Hatua hiyo inakusudia kuiwezesha Tanzania kuachana na uagizaji wa mafuta ya kula kutoka nje baada ya muda mfupi. Hivi sasa nchi yetu inatumia takriban dola za Marekani milioni 294 kila mwaka kwa ajili ya kuagiza mafuta hayo. Kampeni hiyo inaendelea katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha bado tunajitosheleza kwa mahitaji ya mafuta ya kula, serikali imeweka mikakati ya kuendeleza zao la chikichi kama ifuatavyo. Mosi, tumeanzisha kituo cha utafiti wa zao la chikichi mkoani Kigoma kwenye eneo la Kihinga. Mbili, kuandaa mpango mkakati wa uzalishaji wa miche bora ya chikichi milioni 20 ifikapo mwaka 2021. Kwa kuanzia mwaka wa fedha 2018/19, serikali inakusudia kuzalisha miche bora ya chikichi milioni 10 na kusambazwa kwa wananchi wenye nia ya kulima chikichi. Tatu, kuandaa mpango mkakati wa miaka 5 wa utafiti wa mbegu bora ili kuongeza tija kutoka tani 1.6 hadi kufikia tani 4 za matunda ya chikichi kwa heka kwa mwaka. Nne, kuweka mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji na matumizi ya teknolojia ya kisasa kwa ajili ya uchakataji wa zao la chikichi. Tano, kusimamia vituo vikuu vya uzalishaji vya gereza la Kwitanga na Ilagala na JKT Bulombora yaliyoko mkoani Kigoma, na tumetenga ardhi kwa ajili ya uwekezaji kwa wawekezaji wa ndani na nje wanaohitaji kuwekeza kwenye zao la chikichi. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa wananchi kuchangamkia fursa ya kilimo ya zao la chikichi ili tuweze kujitosheleza kwa mafuta ya kula na ziada kuweza kuuza nje. Vile vile nitoe rai kwa wawekezaji kuanzisha viwanda vya kuchakata chikichi na mazao yake.